Achilia yale yatokayo kwako, yale uliyoyaweka akiba, Mungu wa pekee, yafunue kwa nafsi hizi, yafunue kwa watu wako hawa, ili Mungu wa pekee yamkini iko nafsi ya mtu mmoja ambaye Bwana itapata matumaini katika jioni ya leo. Mungu uliahidi kuwa pamoja na mimi, ninaamini uko pamoja na mimi hata wakati huu. Hivyo Bwana, najiachilia kwako, utende kazi pamoja nami kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Naomba unisikilize kidogo, mtumishi wa Mungu, tuna dakika chache ambazo tunakwenda kunena habari hizi za ufalme wa Mungu. Nimejaribu kukuambia katika muhtasari ya kwamba nimepata neema machoni pa Mungu kumjua Mungu, kumwelewa Mungu, kumsikiliza Mungu, kuelekezwa na Mungu, kuongozwa na Mungu. Mungu amejifunua kwangu katika namna mbalimbali. Amejifunua kwa matendo, amejifunua kwa maneno, amejifunua kwa namna tofauti tofauti. Lengo la Mungu ni mjue. Wakati alipokuwa anamuita mtumishi wa Mungu Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli katika taifa la Misri, Biblia inaeleza namna ambavyo Mungu alitangulia kwanza kumhakikishia Musa ya kwamba anapoondoka kwenda kwa Farao awe amemwelewa Mungu, awe amekuwa na uhakika na Mungu, ajue uwezo wake, ajue nguvu yake, ajue mamlaka yake, ajue utawala wake, ajue uwepo wake. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anapomwita mtu hujitambulisha kwake, hujidhihirisha kwake, hujifunua kwake, ili kusudi huyo mtu apate kusimama katika kazi ya Mungu kwa uthabiti. Kwa nini? Anafahamu ya kwamba bila kumwelewa Mungu vizuri, duniani kunavyo vitisho, duniani kunavyo viovu. Hata tangu enzi za mitume na manabii waliotutangulia, shetani alijaribu kupinga kazi ya Mungu kwa kupitia mifumo, kwa kupitia wanadamu, kwa kupitia vitisho mbalimbali, hata vitisho vya mauti, hata vitisho vya vifungo. Lakini sikiliza nikwambie, walisimama kwa sababu walikuwa wanamuelewa Mungu ni wa namna gani, ana namna gani, ana mamlaka gani juu ya mifumo yote. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo anasimama na sisi. Nataka nikwambie jioni ya leo namna ambavyo Mungu alijifunua ili kwamba mimi niwe chanzo cha nafsi yako kukombolewa, niwe chanzo cha nafsi yako kufunguliwa, kiwe chanzo cha wewe kupata matumaini. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini haikutosha. Mungu alijifunua kwa mishale na miujiza mingi. Maajabu yametendeka machoni pangu na shuhudia. Miujiza mingi imefanyika machoni pangu na shuhudia. Lakini lengo lake ni nimjue uwezo wake, nijue nguvu yake, nijue mamlaka yake, nijue utukufu wake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini pia alileta kwenye darasa la shetani. Nimwelewe shetani jamani, ninamjua. Namuelewa na udanganyifu wake, namuelewa na uongo wake, namjua shetani, hata yeye anaelewa. Na tangu nimemwelewa, hana mamlaka juu yangu, hana uwezo juu yangu, hana nguvu juu yangu. Utendaji kazi wake wote na uelewa ni utendaji ule uliosetwa chini ya miguu ya waaminio katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Na ndio maana nawashangaa sana wa ulimwengu. Naomba nikuhakikishie, ukiwa na Yesu utajua siku ya kuondoka kwako duniani.
Amen.
Yaani nataka nikwambie, ukimjua Yesu hautakuwa na hofu ya ugonjwa wowote duniani, hautakuwa na hofu ya risasi ya mwanadamu duniani, hautakuwa na hofu ya upanga wa mwanadamu duniani, hautakuwa na hofu ya mshale wa mwanadamu duniani, hautakuwa na hofu ya mganga yoyote duniani, wala mchawi yoyote duniani, wala Freemason duniani. Mungu amenifahamisha uwezo wa Mungu juu ya Freemason, uwezo wake juu ya uganga, uwezo wake juu ya uchawi, uwezo wake juu ya mifumo ya wanadamu, juu ya tawala za ulimwengu. Yeye ni Mungu pekee anaishi, yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu mkuu ambaye mtu akimwamini. Jana nilikwambia mamlaka yake inasimama na mtu kikamilifu. Sizungumzie wapiga debe kwenye ufalme wa Mungu wa miaka ya leo ambao wako kanisani na irizi, wako kanisani na uasherati. Sikiliza, sizungumzie hao, nazungumzia aliyeteremshwa, aliyekubali kutembea na Yesu, aliyekubali kuishi na Yesu, aliyekubali kuishi kwa mapenzi ya Yesu. Yesu anateremsha mbingu zinakuja kwa ajili yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Naelewa Mungu amepata kufahamisha ajenda za shetani juu ya mwanadamu. Acha nianze kwa kukwambia mwanadamu ya kwamba wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani. Shetani hajatulia kwenye kiti chake cha enzi, Panga mipango usiku na mchana, anashauriana usiku na mchana, wanaweka mikakati hii na ile usiku na mchana ili wapate kukuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Kama ukimkubali Yesu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa tofauti. Nataka nikwambie jambo hili, hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ajenda ya shetani juu ya mwanadamu, yuko tayari afanye lolote juu ya mwanadamu, lakini akose ufalme wa mbinguni. Siku moja nikakutana na shetani, wala sio mara moja. Shetani anasema hivi, kama ningepata neema ya kupata msamaha, kama ningepata neema ya kusamehewa na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, anasema ningefanya duniani kazi ya ajabu. Anasema nisingesubiri baraka kama wanavyosubiri wanadamu, maana ninaelewa baraka ya uzima wa milele inazidi vitu vyote, lakini kuwa na Yesu ni kuwa na vitu vyote. Anasema ninaelewa, anasema na ndio maana kwa sababu tumekosa ule uzima wa milele, ile thamani tumeipoteza, ndio maana hatulali, ndio maana usiku na mchana mawindo yetu ni juu ya mwanadamu, mawindo yetu ni juu ya wanaume, mawindo yetu ni juu ya wanawake, mawindo yetu ni juu ya vijana, mawindo yetu ni juu ya watoto, mawindo yetu ni juu ya wasomi, mawindo yetu ni juu ya nafsi ya mwanadamu, maana tunaelewa. Oh, akaniambia tulishuka kutoka kwenye kile kiti cha enzi, kwenye ule ufalme, ni mfalme wa ajabu, ni mfalme wa kushangaza. Anasema ni mfalme wa kushangaza, na ndio maana tulikuja duniani. Oh, tunafanya bidii ya kuhakikisha tunadanganya wanadamu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Naomba nisikilize vizuri. Naomba nisikilize vizuri. Shetani anaelewa cha maana kuliko vyote duniani ni mtu kuwa na Mungu ndani yake. Na mtu akiwa na Mungu kikamilifu ndani yake, shetani hawezi lolote kwa huyo mtu. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Mtazame mtumishi wa Mungu Ayubu, aliyekuwa ni mtu mwaminifu mbele za Mungu, aliyekuwa ni mtu mkamilifu mbele za Mungu. Wakati shetani alipotaka kujipima juu yake, ilibidi aende kwenye kiti cha enzi kuomba ruhusa kwa Mungu, maana isingewezekana hivi hivi kuingilia maisha ya Ayubu, kuingilia mifugo ya juu ya Ayubu, kuingilia afya ya juu ya Ayubu, kuingilia maisha ya Ayubu kiujumla, isingewezekana. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa yeye hana nguvu dhidi ya Mungu, hana uwezo dhidi ya Mungu, na ndio maana anafanya kazi kwa siri. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo siri za utendaji kazi wa shetani, ili apate kuteka maisha yako, ili apate kuteka uchumi wako, ili apate kuteka afya yako, ili apate kuteka nafsi yako. Jioni ya leo nitakwambia, tega masikio yako vizuri. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Tumesoma maandiko yanasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Nataka nikwambie hata wakati huu tukiwa hapa bado shetani yuko kazini, bado shetani yuko bize mitaani, yuko bize kwenye majumba, yuko bize kwenye masoko, yuko bize masokoni, yuko bize kwenye mitaa. Hata muda huu tukiwa mahali hapa shetani yuko bize, hajawahi kulala, hajawahi kuchelewa. Amepanga zamu iliyo kamili ili kuhakikisha na haribu maisha ya mwanadamu. Ndio maana maandiko yanasema siri yake ya kutenda kazi hivi sasa ipo na inatenda kazi, lakini haijafunuliwa kwa sababu wakati wa Bwana atakaye mwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake unakuja. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo iko siri na Mungu ametufunulia katika roho sisi tuaminio. Sio mimi peke yangu, wako watu wengi ambao wamekwisha funuliwa na Bwana wapate kuzijua kazi za shetani, mipango ya shetani, ajenda ya shetani, mikakati ya shetani, ili wasiwe kiambaza katika kazi zake. Lakini Mungu amefunua ili tuwe msaada kwa ulimwengu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hai. Shetani anatenda kazi katika mifumo na katika mipango kama vile ambavyo Panga. Unaona wanadamu wanaratibu, unaona wanadamu wanapanga, ndivyo shetani anavyopanga. Nataka nikwambie utendaji wa shetani uko kwenye familia, uko kwenye afya, siasa, uko katika maeneo mbali mbali, anatenda kazi. Hebu sema amina kwa Yesu aliye hai. Na wakati huu yuko anatenda kazi. Yako makanisa mengi yaliyoko duniani ni ya shetani, ameyajenga yeye kwa gharama yake, amesomesha watu wake, anavyo vyombo amewagharamia kwa gharama zake, anatenda kazi pamoja nao. Na hao wanaotenda kazi nao ni wale ambao tumesoma ule mstari wa mwisho ya kwamba walipokataa kuwa na Mungu ndani ya mioyo yao, walipokataa kuwa na Mungu kikamilifu ndani ya mioyo yao, basi Mungu aliwaacha ili shetani atende kazi pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya utendaji wa ufalme wa giza na ufalme wa shetani iko dhahiri. Na ndio maana mtu mmoja aliniuliza swali akaniambia, hapana, tunajua Mungu ni mwenye huruma, tunajua Mungu ni mwenye uwezo, tunajua Mungu ni mwenye upendo, ni kwa nini aruhusu shetani aendelee kutudanganya, aendelee kututumia, aendelee kuvuruga maisha yetu? Nikasema ni kwa sababu haujui. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ukitembelea nguzo ya umeme, mahali penye umeme hatari, utaona pameandikwa danger. Maana yake hatari. Maana yake nini? Mtu yeyote anayeweza kwenda kugusa kwenye ile nguzo na ule waya akapata madhara, sio kosa la TANESCO, wala sio kosa la umeme, wala sio kosa la nguzo. Kosa ni juu ya mwanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Naomba nikupe tena mfano mwingine alafu nikaendelee. Hebu angalia kwenye vizibo, kwenye vikasha vya sigara wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya ya mwanadamu. Je, nataka nikuulize, mtu anapovuta sigara akapata madhara, je, ni kosa la kiwanda, ni kosa la mwanadamu au ni kosa la sigara?
La mwanadamu.
Ni kosa la mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ametahadharishwa, lakini ameamua yeye mwenyewe kwenda kujitupa kwenye hatari. Kwa hiyo sio kosa la sigara, wala sio kosa la kiwanda, wala sio kosa la chochote, lakini kosa ni la mwanadamu. Na kwa nini anafanya hayo? Ni kwa sababu amekataa kuwa na Mungu ndani ya mioyo yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Huyo mtu akaniambia, kwa nini shetani Mungu amemruhusu aendelee kuharibu maisha yao? Nikasema hapana, shetani na Mungu wanaelewa, kama vile ambavyo serikali ya Tanzania ina katiba yake, ina taratibu zake, ina sheria zake. Kwa hiyo anayevunja makusudi sheria za Tanzania zilizo ndani ya katiba anawajibishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa kwa hiyo anayevunja sheria. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye kanuni ya Mungu akaifuata kanuni ya shetani, sikiliza, anaangamia kwa ujinga wake, anaangamia kwa kukosa maarifa kwake. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa kuwa na Mungu, sio kwa kukosa kumjua Mungu, ni kwa kukosa kwa maarifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwao, alijifunua kwao, akajitukuza kwao. Kama hivi leo ambavyo leo ninakuambia hizi habari, ni maamuzi yako. Ukikataa, shetani anapata nguvu ya kukuangamiza. Ukikubali, shetani anazuilia kukuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu wanatenda kazi kihalali, wala usije ukamlaumu mtu.
Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu hai. Mungu alishajitangaza yeye ni mponyaji, tena anaponya magonjwa yote. Sasa wewe unayekwenda kwa mganga wa kienyeji, umeshuhudia watu wanafunguliwa kwa kuponywa, watu wanafunguliwa kwa kuwekewa mikono, lakini wewe unaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ni kwa nini unaenda kwa mganga wa kienyeji? Ni kwa sababu kwanza unaogopa gharama za uponyaji wa kimungu, maana gharama za uponyaji wa kimungu ni utakatifu,
Ndio.
ni kutembea katika haki, ni kutembea katika kweli, ni kutembea katika mapenzi yake mwenyewe. Huwezi ukawa mali ya mwingine alafu ukapata msaada kwa mwingine, haiwezekani. Na ndio maana nataka nikwambie, baadhi ya mikakati alionayo shetani ambayo Mungu alinifunulia ni Kanisani wote awatengeneze wawe kitu kimoja, waendelee kuishi kwa sheria yake, kwa kanuni yake, kwa mipango yake, chini ya mamlaka yake, chini ya utawala wake, chini ya uwezo wake. Nataka nikwambie wakati huu shetani hatishi mtu kwenda kanisani, alishajiandalia. Hata hapa Kabindi alishajiandalia. Zipo madhabahu za shetani hata hapa Kabindi, hata pale Nemba kwetu, hata Biharamulo hii, hata Tanzania hii, hata ulimwenguni kote ziko madhabahu za shetani. Na jioni ya leo nitakwambia, kwa sababu Mungu aliniambia, na shetani na yeye tulibishana ana kwa ana, tuligongana uso kwa uso. Anasema, sikiliza, wewe ni nani ambaye unataka kuharibu mpango, una mkakati wa sisi kuiharibu dunia? Kwa nini unaingilia kazi zetu? Kwa nini unaingilia mikakati yetu? Nikasema, sikiliza, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe shetani, kuliko wewe na majeshi yako, kuliko wewe na ufalme wako, kuliko wewe na mamlaka yako. Kwa hiyo nitaziharibu kazi zako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Mkakati wa shetani ni kuwafanya wanadamu wote walioko duniani wamwabudu shetani, wamtumikie shetani, wawe chini ya mamlaka ya shetani. Sikiliza, sio kama unavyofikiri ya kwamba kama nikiwa wa shetani ataniua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Oh, ngoja nikwambie jioni ya leo, mpango wa shetani, sikiliza, haui kama unavyofikiri, haui kama unavyofikiri. Kinachoua ni dhambi, ni maovu ya mtu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba shetani akimpata mtu mmoja aliyemridhia, aliyekubali kutembea chini yake, chini ya mapenzi yake, chini ya njia zake, huyo ni mtaji kwa shetani. Hasa wale ambao wanaishi kwa mfumo wa kiimani, wale ambao wanadhani wameamini, wameokoka, hao watu ni mtaji sana kwa shetani, na yuko radhi kuwagharamikia, yuko radhi kuwapa mitaji, yuko radhi kuwapa pesa, ili tu waendelee kumzalia matunda duniani.
Ndio.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba ajenda yake ni kuhakikisha wanadamu wote mnaotembea, mnaoishi, wasomi, wa matajiri, masikini, wanawake kwa wanaume, wawe chini ya mamlaka na utawala wa shetani. Nitakwambia sifa za mtu aliye chini ya mamlaka na utawala wa shetani, wala shetani hana mpango wa kumuua. Ukiuawa ni ajali tu kama wengine. Ingekuwa ni ajenda ya shetani kuua, makahaba wote wangekuwa wamekufa, maana wametenda dhambi na kukosa ulinzi wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Waganga wa kienyeji wote ungesikia wanakufa ovyo ovyo. Oh, watenda dhambi wote wangekuwa wamekwisha kufa duniani. Lakini sikiliza, ajenda yake ni watu wote wawe chini ya mamlaka yake, wawe chini ya utawala wake, wawe chini ya uongozi wake, wawe chini ya mateka yake. Awatumie apendavyo kuwatumia, awatendee kazi awezavyo kuwatendea kazi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Ajenda yake ni kuitumbukiza dunia yote irudi kuzimu na kuifanya kuzimu ije duniani. Na ndio maana watu wanashangaa leo, mbona mambo ambayo hayakuwepo yapo? Mbona watu wanatembea uchi wakati huu? Mbona watu wanatembea uchi wakati huu? Sikiliza, ni ajenda na mpango wa shetani kuleta mamlaka yake na ufalme wake duniani. Sema amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Sema tena amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa hiyo mpango wake ni kumfanya mwanadamu amtumikie shetani, awe chini ya mamlaka ya shetani, awe chini ya uwezo wa shetani, awe chini ya nguvu ya shetani, awe chini ya miliki ya shetani. Na ana mifumo yake ya utendaji kazi. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kidini. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Mfumo wa kidini. Na ndio maana nataka nikwambie wale wote ambao wanaelewa, wale ambao Walipata neema ya kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu hapo kwanza, waliozijua siri za ufalme wa Mungu hapo kwanza, wanaelewa ya kwamba sura ya watu wanaojiita Wakristo leo haikuwa ndio sura ya kwanza kutokea kule mwanzo. Hili linaloitwa kanisa la leo si ndilo kanisa ambalo Mungu alikusudia. Kanisa lina sifa yake, kanisa lina mfumo wake, kanisa lina mfumo wake wa kimaisha. Ndio maana maandiko yalisema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama sasa yanakuwa mapya. Nataka nikwambie leo hii, zamani ilikuwa mtu anapotaka kuokoka anatubu dhambi zake, anageuka, anabadilika, anaacha dhambi, anaacha uovu, ndipo anaingia kanisani. Wakati huu watu wanahamishwa jinsi walivyo kutoka duniani kuingia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ni ajenda ya shetani. Hataki tena na tena na tena, hataki mtu ageuzwe wala abadilishwe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.